Wewe chura vipi rafiki yangu wewe? Eh? Chura Tandale nini mwanetu? Mbona sikazi zako sikuelewi wewe?
Vipi ba mpenzi, mbona kama hivyo lakini umenipiga eh? Chai nini kwani?
Wewe unafikiri miziki yako mimi sijaipata? Sasa nipe miziki yako sasa. Wewe Sila nani?
Chai nini kwani? Wewe kila siku Sila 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 Sila. Ugomvi nyumbani hauishi kila kisa wewe Sila, Sila nani kwani? Eh?
Huyo Sila nani yako? Sasa sikiza nikwambie sasa. Huu mtumbwa vibwengo dereva chongo. Yaani mmeatimba mmeavaganya. Yaani kaa kisamvu. Yaani ngoma kaa kisamvu. Ndio nakupa miziki hiyo. Moja hii hapa, mbili hapa, tatu inasonga na kuchana sasa. Na wewe unajifanya Sila si mjui wewe? Eh? Sasa nisikize miziki ninayokuambia sasa. Nitakayekuta naye yoyote. Huyo ndo Sila sasa. Na kazi namalizana naye mimi. Namteleza kama kisamvu mboga au majani ya malaria. Moja hii, mbili, tatu inasonga. Na nakwambia hii.
Kaa hapa. Yaani jau bwana. Yaani sijui kamwambia nani kama mimi natembea na wewe hapo hiyo 6. Yaani vita tu. Sasa sijui itakuwaje mimi naye tunaishi vipi sasa? Au sijui ni bwage mtu mwenyewe maana naona simuelewi. Na itakuwa zesheni hivyo kwa kiniona mtaani mambata. Sasa inakuwaje rafiki yangu? 6 si nitaachana naye vipi sijui yani. Ni mradi tu niishi na wewe. Maana mimi nishakuelewa bwana. Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Ila hapo wenyewe kitukuta hapa zeshi.
Da, mampenzi, mimi ngoja kwanza niondoke, maana sijakatukuta hapa mambo yakawa mengi. Sawa? Mimi na baadaye tutawasiliana. Au vipi?
Ah, oya Bambonga. Nia kukufuta maskani mwanangu, unajua mimi nina uchawi mwanangu. Na uchawi kuna mtu kaita dharau. Hizi dharau jambazi langu sio dharau za masiala. Mama mpenzi huyo. Huyo mama mpenzi miayusho mwanangu. Kuna mboi si muuza mitumba si ni shagala bagala tu mwanangu. Mimi na solengi zangu zote mwanangu anakuja kumkamatia mama mpenzi. Mama mpenzi mwisho wa siku namwasha makofi. Eti analetea shida anawashia na fegi juu. Achuzi. Maisha ya kiuno unaonaje hapo rafiki yangu? Huyo Sila abidi afanywe nini? Hapo kumkata nyayo za miguu, si unajua, na tunapiga kama alo kama simu, kama mudasili. Na ina kumbwanda mbwanda wala ni sababu shaona ushuzi mwanangu. Yaani wanawake hao, sila langu, jambazi langu, bora ufagilie ukibaka mwanangu. Yaani natural yani kiuni nakwambia yani. Yaani natural. Yaani yule mwanamke kanidhalilisha mwanangu pale kitani kote mwanangu, siti kote mwanangu. Yaani kwa uzake mimi napata kutoka mambo anayofanya zesheni jambazi langu kana mwanangu nimanga kutoa Uswahilini kakuleta. Sababu wewe mwanangu ujue sela langu jambazi langu kibaka langu tagubavu. Unajua yaani mimi nikikosa jembe ujue wewe mwanangu taguba. Huyo kanijambia kwenye beseni. Kwa kama kajambia kwenye beseni sharti lake nini? Ah, toa maputo. Sasa lazima tumtoleshe maputo. Yaani huyo Sila jiniasi akituona sisi huyo Sila sisi ndo jiniasi sisi nani? Mwanamke nimesikia anapoka lopoka ujue.
Lazima ajambie kwenye beseni, maputo lazima ya faidi. Na huko unavyojua serikali ya wauni, mtumbo wa vibwengo, dereva chongo, kayatimba. Ataeleza kama kisamvu mboga au dawa ya malaria. Au vipi jambazi langu?
Da! Kule shemeji katadharau mwanangu. Sasa sisi tumfanye nini ushemeji yetu? Sema hapo nyewe haina uchawi. Tutapokutana Osila, sitajua tutamfanya nini maana ndugu yangu weka juu juu hapo nyewe ninavyokuona. Lazima lazima achambe asichambe. Kazi anayo. Yaani tunaongea kama hivyo ndugu yangu, sio na wasiwasi.
Ila sasa jambazi langu, huyo Sila mimi simjui mwanangu. Ila yeyote kinyankupe yoyote, yani nakwambia yoyo tutakayemkuta na mama mtu kajambia kwenye beseni mzee wangu. Haina haja ya kuuliza. Moja inafuata, mbili inatafa, tatu inasonga, nanga mpera.
Vipi shemu?
Kama kawaida shem, sijui nyumbani tu.
Mbona huonekani sasa hivi?
Ah, nipo shemeji yangu tu. Unajua wakati tu.
Ah.
Shemeji yangu hapa nilipo na majanga hatari. Asijui hata inakuwaje. Six na amegundua kama mimi na masuala na Sila. Na hapa nilipo yani kaja katulia namba sasa hivi na hata sijui inakuwaje. Na yoyote atanikuta naye ni halali yake. Vita.
Sasa shida shemeji yangu ya kitu kimoja. Unaona? Wewe unatoka na Sila. Sila mimi ni rafiki yangu. Alafu hapo hapo bado una mahusiano na Six. Je, vuta picha siku kama wakikutana, je itakuwaje? Na wewe unafahamu kabisa Six ni mgaigai. Six ni mtata. Siku akimkamata Sila, anaweza akamchinja yule, alafu mwisho siku kawa kesi. Kwa hiyo hapo amesema kwamba akikutana na mtu yoyote kwamba ni halali yake.
Yaani vita vita. Sio yani sio Sila sio yoyote, yani yoyote tutanikuta naye.